Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mwana HAS_BILLION hatimaye Uchebe amempata mrithi wake. E bwana, mambo ni moto sana mitandaoni, especially mjini Instagram. Yaani kila mmoja alikuwa anasubiria. Hivi ni kweli kabisa mwanamke ana uwezo wa kukaa zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu bila kupata mtu? Inakuwa ni ngumu sana. Na nakumbuka pia kuna kitu ambacho Baba Levo alikiongea wakati anamtania, anamwambia siku hizi anaona Shilole anacheka cheka sana. Siku hizi Shilole anacheka cheka sana. Inabidi apate mtu ambaye ana uwezo au kumfanya asicheke cheke bwana. Na hatimaye mrithi wa Uchebe amepatikana. Story imeanza kama masiara bwana. Kwenye mtandao wa Instagram watu wamezungumza vitu vingi sana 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 sana. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema ni kiki, ni kiki, ni kiki, ni kiki, wewe ni kiki. Story imenoga, story imekuwa ni story. Sasa mi naomba kabla sijakusogeza mtu halisi nikusogeze kwenye caption za Shilole ambazo aliziweka kwenye akaunti yake ya Instagram kabla ya watu kuweza kuconfirm ya kwamba Shilole amepata bwana mjini, na bwana sio mwingine ni bwana ambaye alikuwepo hata wakati ambao Uchebe pia alikuwa na Shilole. Bwana huyo alikuwa yuko pamoja na Shilole. Naambia bwana, mambo haya bwana siku zote acha kabisa, ni noma sana. Cha kwanza ni kuinform kwa wewe ambaye labda huenda ni mara yako ya kwanza kuweza kuona hili, basi utatambua jambo. Ilikuwa ni tarehe kadhaa ambazo zimepita, tarehe 9 ya mwezi wa 9, yani 9 Septemba. Of course Shilole aliposti picha ambayo inamuonesha akiwa kwenye sehemu mojawapo amevalia nguo za CCM, amepiga saruti na akasema talk of the town, akaweka hashtag shishi na akasema CCM mbele kwa mbele, na then akasema this shot was from a one and a lovely Romy 3D. Hivyo akawa amemaliza Shilole. Watu hatukuelewa kitu, lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuja hapa na kisha akawa ameongea mambo mengi, akiwemo pia mwanamuziki Linex Sunday Mjeda. Alikuja akasema, du, naona umekula na umejigaragaza mama, mwili wa mwamwimo. Sijajua Linex alikuwa anamaanisha nini hapa, lakini nadhani wananzengo tulikuwa tumeshapata ujumbe kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Shilole baadaye alikuja kwenye page yake ya Instagram pia akaposti picha nyingine ambayo ilikuwa imeshutiwa na huyo huyo Romy 3D, akasema kwamba morning kwa wanawake wote wapambanaji na heshima nyingi sana kwa wanaume wanaojua thamani ya mwanamke kwenye jamii. Shout out kwa Romy 3D. Moja kwa moja wananzengo tukapata ujumbe ambao alikuwa ameutuma kwa nani? Akasema morning kwa wanawake wote wapambanaji na heshima nyingi kwa wanaume wanaojua thamani ya mwanamke kwenye jamii. Nani huyo mwanaume ambaye alitumiwa huo ujumbe? Manas video ni mambo ni moto, mambo ni fire. Lakini hakuishia hapo, maisha yalikuwa yanaendelea pia kama kawaida. Leo nimeipata time ya kuweza kusogezea kila ambacho kimejitokeza na ambacho ndicho kilichozua maneno yote mjini Instagram ya kwamba Shilole amepata bwana, na bwana sio mwingine ni yule ambaye of course ninakusogezea right now. Kwa kwanza, kabla sijakuletea confirmation ya mwisho, naomba nikuinform ya kwamba kuna picha ambayo unaweza ukawa unaiona kwenye hii account ya Instagram na kwenye hii page ya YouTube ya HAS_BILLION ambayo inamuonesha Shilole akiwa pamoja na mwanaume ambaye amekuwa mpiga picha wake wa zamani. Kuna video nyingi sana ambazo tulishawahi kuziona ambazo zilikuwa zinajitokeza sana mitandaoni, mitandaoni, mitandaoni. Picha ambayo unaiona kwenye hii video, hii picha hii imeanza kuleta gumzo na kashikashi, watu wakaanza kuongea hapo. Shilole kwa upande wake yeye aliweza kuipost kwenye akaunti yake ya Instagram, then inamuonesha namna ambavyo alikuwa ameshikiliwa kidogo begani, wamekaa kimahabati fulani hivi kama ambavyo unaweza ukawa unaona wewe mwenyewe pia hapo. Lakini Shilole hakuishia hapo, alionyesha kweli mapenzi ambayo wanakunayo. Yaani unajua mapenzi hajifichi. Akasema kwamba this is my photographer, akaweka alama ya picha, alama ya kamera. Baada ya kumaliza alama ya kamera akamtagi Romy 3D, then akamwambia perfect.
Umeona ka emoji fulani hivi ka perfect. Nadhani unaelewa kile ambacho namaanisha. Mtu akikwambia hivyo ujue basi mtu amependa kile ulichokifanya, yani amekubali kile unachokifanya, amependezwa na kile ambacho kinaonekana. Lakini tu haikuwa imeishia hapo. Shilole aliendelea. Shilole alichokifanya, aliweka alama ya mikono ya kuappreciate kwamba no, I say this is perfect, lakini salute to you. Nimekubali kile ambacho kimetokea hapa, yani nimependezwa na kile ambacho kimetengenezwa. Lakini pia kama tunavyofahamu, Shilole ni moja kati ya wanawake ambao kiukweli wanaelewa mambo ambayo wanahitaji kwenye maisha yao. So kwenye kuonesha kwamba pia huenda ameelewa pia kile ambacho Romy amekuwa akikifanya kwenye maisha yake, sasa kamsogezea na alama ya love, ndugu yangu wewe. Mambo yakaanzia hapo, akaweka pia alama ya love ya kwamba no, nimependa kile ambacho umekifanya mtu wangu, nimependa sana kile ambacho umekuwa ukikifanya kwa ajili ya maisha yangu. Siku zote mkiona Shilole anawaka, basi Romy 3D anakuwa amemuwakisha. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwenye maisha yake mengi sana. Wapiga picha mara nyingi kwenye maisha tuliona sana kwenye maisha ya Zari the Boss Lady walileta tafaruki sana kwenye maisha ya ndoa yao. Lakini pia hiki ambacho kimejitokeza hapa, mimi sishangai sana kuona Shilole akiwa karibu na Romy kwa sababu since day one walikuwa pale. Lakini pia nakumbuka kwenye moja kati ya Insta story ya Romy 3D aliwahi kuiweka pale kwenye akaunti yake ya mjini Instagram, akawa amesema kwamba shishi kama shishi, the only love, watasema sana but we are here. Kikubwa zaidi ambacho pia amekiweka sasa hivi Shilole ni picha nyingine pia ambayo imeonekana akiwa amemkumbatia Romy, na sio kumkumbatia tu, ni kumkumbatia kimahaba, lakini pia wakawa wanaangaliana kimahaba, wakiwa wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo wanapendana, Kwa namna gani ambavyo huenda labda haya mahabati sio ya kaka na dada. Kuna baadhi ya watu wanasema kuangaliana kimahaba mbona ni kawaida jamani, ukiwa na mtu ambaye unamappreciate, unampenda, mambo ya kawaida kawaida sana yani. Lakini kwa upande wa Shilole, ana hii picha ambayo unaiona mimi hapa, wewe kama Romy ana mke, lazima mke wake lazima kienda nyumbani hawataongea wiki nzima, ngumu sana, yani ngumu sana, labda kama mke wake naye pia anapendelea mambo kama haya. Picha ambayo unaiona ni picha ambayo inamuonesha Romy akiwa amekumbatiwa, ameshikiliwa kwenye kuna ile pale wanasema baby let's go, anamshikilia mkononi then let's go, wanaondoka zao. Ndio kitu ambacho kinaonekana hapa. Romy ameshikilia zake kamera, Shilole anamwangalia Romy kimahabati, Romy anatabasamu sana kwa kumwangalia pia Shilole. Na kisha Shilole hakuishia hapo, kabidi atuwekee pia na caption ambayo inatusaidia pia wananzengo kuchanganua mambo. Shilole amesema oh, My photographer mwenyewe, akaweka alama ya kamera, akamtagi Romy 3D na then akawa amemkaribisha mazima kwenye maisha yake, akamwambia Romy, hey, karibu ndani ya Shishi Gang, yani wewe ndo kiboko yao kabisa, yani wewe ndo kiboko ya yule mwingine, hawezi kuona ndani. Akawa ameishia hapo. Na HAS_BILLION nilivyoiona hii ningesema hii ni story kwa ajili yako kuweza kujua nini ambacho kinaendelea zaidi mjini Instagram. Mahaba mapya, akaunti ya Instagram imechafuka, Shilole posti kama zote, Romy 3D naye kwa namna moja ama nyingine kama nakuja hivi, yani kama nakuja hivi, mambo ni moto Instagram. Bwana, ndo wale ambaye inaendelea huko Instagram. Baada ya maneno mengi, hicho ndo kitu ambacho kinaendelea. Endelea kutune in live kupitia hapa HBTV.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.